Amen.
Amen. Amina.
Amen.
Asante. Nitachukua dakika ngapi? Sawa. Alafu nitakukaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni muda mzuri ambayo Bwana ametuweka pamoja ili tuweze kuyasikia maneno yake. Mahali tunapokusanyika lazima neno liwepo, ambayo ndio identity yetu hiyo. Neno ni identity, ni utambulisho wetu. Kwa maana hiyo basi tunaingia katika neno, na ninaamini kabisa kwamba Bwana atakwenda kusema na mioyo yetu na kama alivyokuwa amekusudia. Haleluya. Basi mimi naitwa Hellen, ni mtumishi wa Mungu, natumika katika huduma ya Oak Mission, na ninayo furaha kupewa nafasi jioni ya leo kwa ajili ya kuweza kusimama na kuweza kutoa neno. Nami namshukuru Mungu kwa nafasi hiyo ambayo amenipa. Amina. Basi tutakwenda sisi kama wana wa Mungu ama kama kanisa, ni vizuri tukafahamu kwa nini sisi ni kanisa, kwa nini tumeokolewa, kwa nini wokovu umekuja kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja anaweza kawa na mtazamo wake wa wokovu, ama wengine tukawa na mtazamo yetu kwa ajili ya utumishi tuliopewa, lakini ni vizuri tukatambua kabisa kwamba kuna kusudi na kuna sababu kwamba kwa nini hata wokovu ukatujilia sisi wanadamu. Haleluya. Ambapo katika kutujilia wokovu huo, basi leo kwa muda huu mfupi ambayo Bwana atatupatia, tutaenda kuangalia kwamba nini ambacho sisi kanisa twapashwa kufanya ama tumeokolewa kwa ajili ya kusudi gani. Nitakuwa na mambo 7 ambayo nitakayoyazungumza kwa haraka haraka kutokana na muda, na naamini kwamba tutafika mahali ambapo Bwana atakuwa ametuhudumia jioni ya leo. Na tutakwenda kujifunza kuhusiana na kuzaa matunda, kwamba tumeokolewa, na kwa sababu tumeokolewa, tuko watumishi hapa tumechanganyika na waumini. Naamini kabisa wako waumini wa kanisa hili na tuko watumishi ambao tumekuja kuja kutembelea ama kuja kumtia moyo mtumishi mwenzetu. Lakini kuna dhana ambayo tumekuwa nayo kama sisi watu tuliookoka, tukatambua, tukaona kwamba labda ni kundi hili ndio linatakiwa kufanya hiki na kundi hili linatakiwa kufanya hiki na kundi hili linatakiwa kufanya hili na hili linatakiwa kufanya hili. Lakini na itambulike kwetu leo ya kwamba tunapozungumzia habari ya wokovu tunazungumzia swala la binafsi, yani ni personal, ni binafsi ya mtu, kwamba Yesu Kristo alipoleta wokovu hapa duniani alileta wokovu kwa mtu na sio kwa watu. Ndio maana inabidi ama inakuwa ni sharti mtu akiri kwa kinywa chake ili kuweza kuweka bond, kuweka kujifunga kwa maneno ya kinywa chake katika agano hilo, kwa maana kwamba agano hilo analiingia mtu na sio dhehebu wala sio kanisa kwa maana ya jengo. Anaingia mtu kama kanisa, kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu akishaingia katika hiyo nini kifungo, ndiyo sasa anafikia hatua sasa ya kuingia kwenye agano, kwamba ndo pale sasa inakuja kwamba ni kwa kusudi gani mimi nimeokoka, kwa nini nimeokoka, kwamba sio kwamba nimeokoka kwamba nimemkiri Kristo kwa sababu nimehubiriwa na nikajikuta kwamba mimi labda ni mzinzi, nikajikuta labda mimi mwizi, vyovyote vile ambavyo wokovu ulikuja ukanikuta, labda nilikuwa mgonjwa ama whatever whatever, lakini la msingi ni kwamba sawa, nilikutwa kama nilivyokutwa na nilikuwa kama nilivyokuwa, lakini baada ya kuingia katika wokovu huo, je, maana ya huo wokovu kunijilia mimi ni nini? Maana hapo ndipo sasa maisha mapya yanaanza kwa mtu, na hapo ndipo kusudi la wokovu linapoanza sasa kutenda kazi. Na nitakapomaliza kazi yangu, nitakapomaliza safari yangu hapa duniani, nitakaporudi kwenda kutoa taarifa zangu za hapa duniani, naenda kutoa taarifa zitakazoanzia baada ya mimi kuokoka. Sitaenda kutoa taarifa ambazo nilikuwa nazo kabla sijaokoka, kwa sababu kabla sijaokoka na ndio nikaokoka zilifutwa pale. Ina maana kwamba kuna mpaka ulichorwa kati ya maisha yangu ya kabla na maisha yangu ya baada, na yale ambayo yalifutwa kabla Bwana aliyasahau na hata yakumbuka tena. Na kwa lugha ambayo naweza nikaizungumza ya kiduniani ni kwamba kama niliokoka nikiwa na miaka 20, ile miaka yangu 20 ya wokovu, ninapoanza mwaka wa kwanza wa wokovu ndo nahesabika mbele za Mungu kwamba mimi ni mtoto wa mwaka mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sihesabiki kama ni mtu wa miaka 21, kwa sababu maisha yangu ya miaka Ilifutwa, na kama ilifutwa na hakuna kumbukumbu, ina maana yote niliyoyafanya kule nyuma hayana maana mbele za Mungu. Hata kama nilienda kanisani kila siku, lakini ilikuwa nje ya wokovu, kwa hiyo haikuhesabika. Chochote nilichofanya hakikuhesabika kwa sababu kilikuwa nje ya wokovu. Kwa maana kwamba wokovu umeniingiza kwenye agano na Mungu, ambayo agano hili ndio naanza kuhesabiwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo ndio nataka tuangalie kwamba kwa nini niliokoka na tumeokoka ili tufanye kitu gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa najaribu kuweka tu utangulizi alafu ndipo niweze kuingia kwenye haya mambo yetu saba. Neema initoshe katika muda huu mfupi, haraka haraka niweze kufika. Kwa hiyo la kwanza kabisa ama namba moja ni kwamba mimi ambaye nimeokoka natakiwa nitambue kwamba nimeokolewa ama nimezaliwa mara ya pili ili na mimi niweze kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimezaliwa mara ya pili na mimi niweze kufanyika mzao kwa ajili ya kuzaa wengine. Kwa sababu Yesu Kristo alipokuja hapa duniani alikuja kama yeye, mtu huyu mmoja aliyekuwa amebeba ile mbegu ya wokovu. Na alikuja kweli akachukua wanafunzi 12 akakaa nao. Ukiangalia dunia ilikuwa na watu wakati huo, na walikuwepo wengi kwenye dini zao na wafuasi wengi walimfuata, lakini alichukua watu 12 peke yake akakaa nao chini. Na kitu ambacho kilikuwa kinamfanya kwa nini achukue watu 12, ilikuwa hawezi kuachilia ile mbegu kwa umati. Ingeanguka kwenye miiba, ingeanguka kwenye mizinga, ingeanguka kwenye mwamba na ingekanyagwa na nyingine ingesonga na ile mbegu ingeharibika. Kwa hiyo akachukua watu 12 peke yake ili akae nao chini, apande lile kusudi la agano na wao, ili akishalipanda kwao ndipo sasa ile kusudi liweze kusambaa. Haleluya. Kwa hiyo akafanya hivyo, akakaa na wanafunzi wake 12, akasema nao habari za uzao. Na alisema nao, ukiangalia katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 7, amesema katika maeneo mengi mengi tu, lakini acha tuangalie Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7 tunaona kwamba Yesu anasema mstari ule wa 19 anasema hivi. Mstari wa 19 Biblia inasema, kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa na kutupwa motoni. Kwa maana kwamba ana matazamio ya sisi kuzaa matunda yaliyo mema ama matunda mazuri. Agano letu la wokovu limebeba wema ndani yake. Yaani kuna siri imejificha ndani ya wokovu, ambayo siri hiyo ndiyo ambayo inanipa mimi sasa kuweza kuzaa tunda linalofanana na kitu ambacho kilichoko ndani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ndani ya wokovu sio kwamba nimeokoka ili niweze kuja kanisani kuja kusali, hapana. Wokovu wangu unaambatana na matendo mema. Wokovu wangu unaambatana na maneno mema, maneno mazuri. Wokovu wangu unaambatana na tabia njema. Wokovu wangu unaambatana na mageuzi ambayo yanakuwa yamefanyika ndani yangu, badiliko ambalo linaanzia ndani mpaka lije likatokee kwa nje. Kwa hiyo wokovu wangu umeambatana na vitu vingi ambavyo kwa vitu hivyo ndipo pale vitu hivyo vitakavyonisababisha mimi ama kuniwezesha mimi kuweza kuzaa matunda, na sio matunda tu, matunda mazuri. Amen. Kwamba matunda mazuri ambayo matunda hayo mazuri lazima yawe yametokana na ule uzuri ambao umekaa ndani yangu, ule wema ambao umekaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mimi kama mti ni mbovu, nikisema mbovu kwamba ni mti umekaa hauna afya, ni mdhaifu, haupati maji, haulishwi vizuri, haupokei virutubisho kutoka kwenye ardhi. Mti ule unaweza kuona mtu umesimama lakini hauzai matunda. Na hata kama unazaa matunda ukienda kuokota utakuta ndani wadudu wameshaingia na kula. Kwamba unashambuliwa na wadudu. Maana yake ni nini? Ni kwamba jinsi mti ulivyo ndivyo ambavyo una attract, unavuta, unaleta mvuto, na ule mvuto unavutia kutokea wapi? Kwa hiyo jinsi mimi nilivyo ambavyo nimeokoka, mimi ninayetakiwa kuzaa matunda, kabla sijazaa matunda, mvuto wangu unavutia kwenda wapi? Kutoka wapi? Unavuta nani aje kwangu? Unavuta nini nisogelee? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kwa lugha nyingine naweza nikasema, sasa hivi natoa mfano kwamba niseme binti aliyeokoka anapita njiani ama kawaida yake katika maisha yake, kila akipita lazima wanaume wamfanyie, kila akipita lazima wanaume waseme mambo fulani fulani. Sasa kufuatwa kwa maana ya kuchumbiwa ni jambo jingine na kuitwa ni jambo lingine, kwamba kuna kuitwa kwa tamaa ya ngono na kuna kufuatwa Wokovu yamejengwa ama yametengenezwa na kuanzia katika ufalme wa Mungu, kwamba msingi wa wokovu wetu ama chimbuko la wokovu umetokana na ufalme wa Mungu. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba mvuto wa wokovu wangu niliopokea lazima uvute ufalme wa Mungu na sio ufalme wa shetani. Kwa hiyo inapofika mahali kwamba mvuto nilionao mimi unavuta ufalme wa shetani, neema ya Mungu itosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana ndio mfano ambaye nimeona niweze kuutoa katika hilo, ambapo hapa amesema kwamba mti mwema mstari wa 19, kila mti, nitaanzia 18, mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupa. Kwa hiyo ishu sio kuzaa, ishu unazaa nini? Maana hapo ndipo palipokaa kiini sasa cha agano langu la wokovu. Nitakachokuwa nazaa nitakuwa nazaa nini? Kwa mfano mimi sasa ni mwana wa Mungu, na kile nitakachovaa lazima nitakachozaa lazima nizae kitu kinachofanana na mimi. Mimi nimezaa watoto wangu, nina watoto. Sawa, wanaweza kuwa hawajafanana na mimi kabisa, lakini kuna kitu kimoja ambacho wamechukua cha kwangu kwa namna moja ama nyingine. Huyu atachukua pua, huyu atachukua sura, mwingine atachukua hili, mwingine atachukua umbo, mwingine atachukua, lakini kwa namna moja ama nyingine nina uzao ambao umetoka katika tumbo langu, una sehemu iliyofanana na mimi, ambapo hata tukikaa pamoja kuna kitu naona kwamba hichi ni kimetoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na mimi ambaye niliyookoka siwezi kuzaa kitu ambacho hakiko kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo issue sio kwamba nazaa nini, ni nazaa, lakini issue ni kwamba nazaa nini. Haleluya. Na kile ambacho nitakachozaa lazima kiwe kinatokana na ile attraction, yani ule mvuto kwamba unavuta kutoka wapi ndicho nitakachozaa. Kwa hiyo kama navuta katika upande ambao sio wa kimungu, nitazaa watoto watakaofanana na mimi katika sura hiyo. Amina. Na kama navuta mvuto wa kutoka kwa Mungu, wa kutokana na ufalme, nitazaa watoto watakaofanana na sura hiyo. Haleluya. Da, neema Mungu itoshe. Na nipunguze kusema sana sasa ili nimalize zote sana, lakini haiwezekani. Tutakakofika neema Mungu itatutosha. Ya pili ni kuzaa matunda hutegemea jinsi mti ulivyotunzwa. Ili mti uweze kuzaa matunda inategemea mti huo umetunzwa vipi. Matunzo ya mti ndiyo yanayoleta matunda ambayo tumeona pale kwamba saa ingine utakuta mti unashambuliwa na wadudu ama tunda linashambuliwa na wadudu kabla wewe umelitoa mtini lakini tayari lina wadudu. Marko sura ya 4 mstari wa 28. Marko sura ya 4 mstari wa 28 anasema, nitaanza kuanzia mstari wa 27. Aliposikia habari za Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana mimi nimesoma sura ya 5, sorry. Ndio nashangaa. Sorry, nimesoma sura ya 5. Sura ya 4 mstari wa 28 anasema, nitaanzia 27. Akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua, asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe kwanza. Yaani nchi huzaa yenyewe kwanza jani, kwa maana nchi huchipusha jani kutoka ardhini. Unaweza ukakuta kuna wakati mwingine hata nyumba zenyewe twajenga, alafu kisha unakuta kwamba hatujaweka sakafu ama hatujaweka hata hii, nafikiri mmepiga rafu hapa. Haujapiga hata rafu. Ukipaacha hapa mahali utakuja shangaa unakuta majani. Sasa swali, majani yametoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hujayapanda, lakini utakuja ukute majani yameota humu ndani. Kwa hiyo kwamba ndio hapo anaposema kwamba ardhi yenyewe ndio inachipusha hicho, inachipusha jani tena suke, yani baada ya jani inakuja kutoa suke, na baada ya suke ndipo kisha ngano pevu ndipo ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Unaona kabisa kwamba mwendelezo ambao ulioko katika kuzaa unaanza na nchi ama unaanza na ardhi. Na ndio maana nikasema kwamba kuzaa matunda hutegemea jinsi ambavyo mti ulivyotunzwa. Kwa hiyo na mimi katika wokovu, kuzaa matunda hayo ambayo ni mazuri inategemea na ni jinsi gani ambavyo mimi nimejitunza. Kwa maana kujitunza, kwa maana natunzwaje na hili neno la Kristo. Kwa sababu neno la Kristo ndio linalotutunza sisi na kutuwekea sisi uhai na tabia njema. Twaishi tukifuata neno la Kristo, na katika kulifuata neno la Kristo Ule urafiki ambao unaokuwepo kati yangu mimi na neno la Kristo, ndio lile neno linafanya kazi ya kunitunza mimi. Hata basi kupitia wokovu nilioupokea, kwa maana ya kwamba ardhi ambayo inakuwa imechipusha jani, kwamba mimi ni ardhi ambapo sasa wokovu umezaliwa ndani yangu, wokovu ambao umetoka mbinguni na sio kifurushi kama hichi kitenge. Nitasema kwamba Bwana Yesu alikuja akaniambia chukua hichi kitenge nikakiona. Hakuna mtu alishawahi kuona sura ya wokovu. Kuna mtu alishaona anisaidie labda? Hamna, hakuna mtu mwenye kuijua sura ya wokovu ikoje. Lakini tunaijua sura ya wokovu kupitia Kristo Yesu, kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sasa wokovu umejifunua kupita uhai ulioko katika neno. Na kwa sababu hiyo sasa ule wokovu sasa umezaliwa ndani yangu. Sawa sawa na hii Marko sura ya 4 mstari wa 28 unaosema ya kwamba ardhi sasa 28 anasema maana nchi huzaa yenyewe, kwa maana kwamba wokovu mbingu imechipusha wokovu ndani yangu nisiyouona, na mimi nimeupokea kwa imani, kwa sababu sikuuona. Na kwa maana yake ni kwamba wokovu umechipuka ndani yangu, ni jani ambalo limetokeza mahali ambapo halikupandwa na mwanadamu, sio kwa matendo yangu mema wala sio kwa mtu kusema. Hata kama ni sisi tumehubiri, tunahubiri, tunashuhudia, lakini wengine wanakataa. Kwa maana kwamba ule wokovu unapomuingia mtu, ina maana ni lile jani ambalo limechipuka kutoka kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kulikuwa na rutuba mahali pale ambayo imesababisha lile jani likachipuka. Na kwa sababu hizo basi nafika mahali kisha lile jani linakuja kuzaa suke, kwamba linaanza kuumba kitu ambacho kinacholeta mfano wa jambo fulani ama wa kitu fulani usioeleweka unatokana na nini. Kwamba kunaumbika ndani yetu badiliko baada ya kupokea wokovu. Lakini si kuwa nimepokea package fulani ambapo nimepewa hii, kwa hiyo kama vile unaenda kwa mganga alafu unaambiwa chukua hii ukafanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ina kitu hapo nimeona hivi. Kwa hiyo mimi nitakaa nitasema sema hapo ama nitaoga ama na whatever, kile ambacho nitakachokuwa nimepewa nifanyie. Na baada ya hapo basi kitu kitaumbika. Kama ni biashara utaona inafanya kazi, kama sijui ni ndoa yangu utaona inarudi. Lakini kwenye wokovu hatuna kitu ambacho tulichopokea. Tulichopokea tulipokea kwa imani. Kwa hiyo ni jani lilionekana limechipuka kutoka chini ya ardhi ambapo limenijia mimi, na baadaye suke ikaonekana kwamba kitu kipya kikaanza kuumbika ndani yangu. Na kile kitu kipya kilipoanza kuumbika ndani yangu, matokeo yake ndio ikaja kuleta mbegu ambayo inaonekana sasa kama mbegu ile sasa inakuja kuzaa ngano pevu. Yaani kwamba baada ya process zote hizo ngano sasa inakuja kuonekana, ambaye ngano hiyo inakuja kuonekana na inaonekana imepevuka, na baada ya kupevuka mavuno yanakuja kutokea kwamba kutakuwa na kitu cha kuvunwa. Sasa ili basi niweze kutimiza lile agano la wokovu, kwa maana kuzaa matunda, ngano yenyewe mimi ambaye wokovu nilioupokea lazima ichipuke ndani yangu, kwa maana kwamba jani ambaye tumeshaokoka, wengine ni tayari tumeshakuwa watumishi, lakini mbali na hapo pia lazima suke lionekane ndani yangu, lazima badiliko lionekane ndani ya maisha yangu. Sio wokovu unaotokana na maneno ya kinywa changu peke yake, lakini badiliko lionekane ndani yangu, na baada ya badiliko lile basi na ngano ije ikaonekane kwamba watu nje wanavuna nini? Hawaji kuvuna suke, hawaji kuvuna jani, wanakuja kuvuna ngano iliyopevuka. Haleluya! Na ngano iliyopevuka inatokana na yale maisha ya wokovu ambayo niliyaishi mimi ndani, nilipokea wokovu, ikaleta badiliko ndani yangu. Udhihirisho wa badiliko lile linakuja kuonekana katika uso wa nje, kwa maana ya damu na nyama. Amen. Kwa hiyo watu wakiona wanayatamani sasa maisha yangu, wanatamani kwamba wawe kama mimi, lakini wanafanyaje wawe kama mimi? Ndio pale mtu anapokuja kutaka nifanyeje niwe kama wewe, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini aliona nini huyo mtu? Aliona ngano pevu, na sasa amekuja na kikapu cha kuvuna. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta hapo ndipo anakuja kuona kwamba kusudi la mimi kuokolewa ni nini, kwamba kusudi la wokovu wangu unatokana na lile ambalo latakiwa livunwe kutoka ndani yangu, kwamba kabla sijafika hatua ya mimi kuvunwa na Mungu, kwamba nikarudishwa nyumbani, lazima wanadamu wavune kitu kutoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha, acheni kuangalia magari, tuangalie huku jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Magari hapo tumtawaona wameingia ndani. Haleluya. Kabla mimi Mungu hajakuja kunivuna mimi kama ngano yake, lazima wanadamu wavune ile ngano ambayo tayari ilishachipuka ndani yangu, ilishapevuka ndani yangu, ili kwa ngano hiyo sasa wao sasa waweze kuendelea kuvunwa na wao.
Na ndicho ambacho kile nilianza kwa kusema kwamba Kristo Yesu alipokuja hapa duniani hakuhangaika kuhubiria watu wote, ila yeye mwenyewe alisimama na watu 12 akapanda ile mbegu ndani yao. Na alipopanda ile mbegu ndani yao, baadaye tunakuja kuona ni kitu gani ambacho kilikuja kuendelea, kwamba kupitia mitume 12, kupitia wale wanafunzi 12, injili leo tumeipokea. Amen. Na sisi tunatakiwa kuzaa. Amen. Maana Paulo hayuko leo. Kama utamtafuta Paulo aje akahubiri, hayupo na hata rudi tena. Aliyebaki Paulo wa leo ni nani? Ni wewe na mimi. Haleluya. Petro hayuko tena na hataonekana tena. Tutabaki tukimsoma kwenye historia. Lakini Petro akitafutwa yuko wapi? Ni wewe na mimi. Kwa maana sisi tumevuna kutoka kwenye ngano hiyo ambayo ilikuwepo ndani yao. Kwa sababu waliishi ushuhuda, walitenda ushuhuda, walifanya ushuhuda, walisema ushuhuda, maisha yao yalijaa ushuhuda tele. Na walikubali na kukubaliana na ile injili ya Kristo. Kwamba mtu anaweza akakubali lakini akashindwa kukubaliana. Naweza nikakubali ulichosema, lakini sikubaliani nacho. Kwamba mimi sikubaliani nacho, sawa. Lakini wale walikubaliana nacho, na katika kukubaliana nacho ndio maana kiliwafikisha mahali wakawa radhi kuachilia maisha yao hadi kifo. Kwamba leo hii utamwambia nani aende akaachilia maisha yake mpaka kifo? Atasema huyo Yesu akae pembeni kwanza, nitamhubiria baadaye. Ngoja nimalize hii issue kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona wale waliweza kusimama. Hata mimi nataka tumtafute Paulo wa leo yuko wapi? Nataka tumtafute Petro wa leo yuko wapi? Hatukuweza kufika katika zote saba, lakini wacha hizo mbili zitutoshe. Ukanitafuta, unaonekana kwa nani wewe? Unaonekana kwa Yohana, unaonekana kwa Petro, unaonekana kwa Paulo, unaonekana kwa Yesu, unaonekana kwa Isaya aliyekatwa msumeno kichwa chini miguu juu, akakatwa katikati. Kitu gani kilimfanya mpaka yeye akakubali kukatwa vichwa? Eti kwa sababu tu katoa unabii, kwa sababu tu katoa zile siri ya kwamba Kristo Yesu atazaliwa, Kristo Yesu atateswa, wakamaliza, shetani akamaliza namna hiyo. Umetoa nini? Una ngano gani ya kuvuna kutoka kwako mpaka kutikisa ufalme wa shetani? Ufalme wa shetani utoke useme kwamba huyu lazima nishughulike naye. Yuko Petro wa leo hapa? Yuko Paulo wa leo hapa? Usimtazame. Mimi nauliza maswali na mnijibu. Petro leo ni nani? Wewe ni nani wa leo? Wewe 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 ni nani wa leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana alichemshwa kwenye kisiwa cha moto, alichemshwa kule, akachemshwa kwenye lami, akachemshwa kwenye mafuta ambayo na hakuungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuungua kwa sababu alikubaliana na ile kweli ambayo kweli ilimweka huru kutoka mbali na dhambi, kutoka mbali na mauti, na akaambiwa kwa sababu Bwana umesimama kwa ajili yangu, wewe hutakufa mpaka umalize kusudi. Yuko wapi ambaye mtu leo Yesu atasema kwamba hufi mpaka umalize kusudi lako? Yuko wapi leo? Kwamba hautaondoka duniani hata kama mateso yamekukuta, hata kama shida zimekukuta, lakini huondoki maana hujamaliza kusudi lako. Yuko wapi leo? Yuko wapi Paulo? Paulo ambaye alisema kwamba Injili katika Wagalatia ile sura ya kwanza mstari ule wa 6 mpaka wa 9 akasema mtu yoyote atakayehubiri Injili ambaye sio hii ya kwangu ninayohubiri na alaaniwe hata kama ni malaika. Yuko wapi Paulo wa leo anayeweza kusema namna hiyo? Yuko wapi ambaye anaweza akasimama akachallenge Injili ambayo inayohubiriwa kinyume na mapenzi ya Mungu? Yuko wapi leo? Yuko wapi? Sasa mimi nikitafakari sana, anasema hata kama ni malaika. Amethubutu na kudiriki kusema hata kama ni malaika. Nilikuwa nashindwa kuelewa neno hilo maana yake ni kitu gani, lakini nilikuja kulielewa kwamba kama malaika walikamatwa na shetani wakati ule Lusiferi, wakaibiwa wakaenda, hata leo wanaweza wakakamatwa wakaibiwa wakaenda. Ndio maana akasema hata malaika akihubiri injili nje ya hii ambayo ninayohubiri na alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko wapi Paulo leo anaweza kusimama na akasema hivi? Ama tukienda mahali tukakuta changamoto, unaanza kujificha, unaanza kusema ah, bwana unajua mimi ndio nilimsikia mchungaji akisema hivyo, ili tulifundishwa kanisani, lakini mimi sijui. Lakini tunamtafuta Paulo, tunamtafuta Petro, tunamtafuta Yohana ambaye atakayesimama, ambaye atakayezaa matunda, atakayesimama kwenye agano la wokovu alilopokea, ili lile agano la wokovu liweze kuwa limezaa ngano pevu na ngano iweze kuvunwa kabla haijavunwa na Mungu. Haleluya. Baba, nalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya jioni njema. Baba yangu ulinipa mambo 7, lakini imetosha mawili. Na itoshe leo kwetu ambaye Bwana umesema nasi. Na itoshe leo kwetu kukutafakari wewe. Na itoshe leo kwetu Kulitafakari neno lako, na itoshe leo kwetu kutafakari wokovu uliotupatia Bwana, ambapo wokovu umebeba agano, agano ambalo Bwana linahitajika mimi kuvunwa, vitu vilivyoko ndani yangu vinahitajika vivunwe, ili katika mavuno hayo ulimwengu uweze kufikiwa na injili yako kweli. Bwana Yesu, neema yako itutoshe katika neno lako lilosema nasi, na ukatujalie neema ya kuweza kusimama katika hilo. Roho Mtakatifu tusaidie, maana kwa uweza wetu hatuwezi. Ndiposa ulimsaidia Paulo, ulimsaidia Petro, ulimsaidia Yohana, uliwasaidia wote, ulimsaidia na Stefano alipopigwa mawe na hata akutoa neno akasema, Baba wasamehe maana hawajui wanalotenda. Tupe neema ya kusimama katika hilo, ili injili yako ya kweli iweze kuhubiriwa kwa uweza wako wa pekee, tuweze kuwa na uhalali wa kulibeba neno lako sawa sawa na Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15, kwamba tuwe na uhalali, tujitahidi kujionyesha kwamba tumekubalika mbele zako, na tuwe na uhalali wa kulibeba neno lako Kristo Yesu. Hey, hey, tusiwe na sababu ya kutahayari. Asante Mfalme wa amani, kwa kuwa unatujenga kwa upya na unapanda kitu kipya ndani yetu, na katika hiki ulichopanda Bwana tunakwenda kutukuza, na ni kwa utukufu wako Baba nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Mungu awabariki. Haleluya.